Kilio kugeuzwa kicheko. Sema tena amen. Ninapokuwa naongelea habari ya kilio, wengi tunajua kilio ambacho nakiongelea hapa ni mateso au maumivu, na kicheko ni furaha, amani na shangwe. Naposema kilio kugeuzwa kuwa kicheko, inawezekana kabisa. Mungu ana uwezo wa kugeuza kilio cha mtu na kikabadilika kikawa kicheko, na pia Mungu ana uwezo wa kubadilisha kicheko cha mtu kikageuzwa kikawa ni kilio. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi ambao tuko hapa tumepitia mazingira yote mawili. Kuna wakati ushawahi kucheka, ghafla kilio kikaja. Kuna wakati ushawahi kulia, ghafla kicheko kikaja. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo yote haya yanawezekana kabisa kutokea. Na ndio maana nasema kilio kugeuzwa kuwa kicheko, kwa kugeuza kicheko cha mtu kikawa kilio. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu pia ana uwezo wa kugeuza kilio cha mtu kikawa ni kicheko. Bwana asifiwe sana. Leo jiandae kucheka kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako jiandae kucheka. Haleluya. Sasa wokovu tulionao sisi wanadamu una majira yote mawili. Wokovu ambao umeupokea una majira yote mawili. Maana yake una majira ya kilio, pia una majira ya kicheko. Navyokuwa naongea haya, naomba usisahau kwenye moyo wako kwamba kumbe mimi niliokoka nitapitia mazingira yote mawili. Nitapitia kulia, pia usisahau kwamba utakuja kucheka. Na navyoongea hapa, Mungu ananiambia kuna watu ambao wapo kwenye kilio, wapo kwenye maumivu, wapo kwenye mateso, lakini hao hao Mungu ananiambia leo wataenda kupokea kicheko chao. Sema tena amen. Kama unaamini sema tena amina. Wakati nikiwa nimelala jana, Mungu akawa ananionyesha habari ya furaha, habari ya shangwe, lakini nikaona ni watu ambao wanajikunguta mavumbi wanaingia kwenye shangwe. Nikaona kumbe hawa watu kabla hawajaingia kwenye shangwe walianza kwanza kwenye maumivu, kabla hawajaingia kwenye starehe walianza kwenye mateso. Sasa Mungu akaonyesha kundi dogo la watu ambao wanaanza kufurahia. Nikabebwa nikapelekwa kwa hao watu, nikakuta wameandaa mapochopocho. Sema mapochopocho. Yako mapochopocho ya kila namna yameandaliwa. Zile mboga saba ziko ndani ya meza. Haleluya. Wakaniita wakaniambia, mchungaji njoo. Nikaondoka. Wakati nimeenda nikakuta mikusanyiko dogo sana. Watu naona nyuso zao zimekunjuka. Watu ambao walikuwa na ndita hapo awali, naona nyuso zao zimekunjuka. Nikasema asante Yesu. Asubuhi nikaandaa somo, nikasema Bwana, kumbe kilio kinageuzwa kuwa kicheko. Haleluya. Kwa hiyo hivi ninavyoongea, anza kukunjua sura yako, maana ndicho nilichokiona usiku kwa jina la Yesu. Sema tena amina. Kuna mambo makubwa Mungu anaenda kuyaandaa katikati ya watu ambao wanapitia mateso. Kuna kicheko ambacho Mungu anaenda kukileta. Utacheka mpaka majirani watashangaa. Utashangilia mpaka waliokuzunguka watashangaa. Watasema kuna nini kwenye nyumba ya mkiwa? Kuna nini kwenye nyumba ya mtu anayeteseka? Mbona leo tunaona vitu vingine? Huyu mtu alikuwa ni mtu wa kulia, mbona leo tunaona vicheko? Wataanza kushangaa. Watasema haijawahi kutokea. Kicheko kimetoka wapi? Mungu anaenda kuchekesha asubuhi ya leo. Sema tena amen. Kitabu kile cha Mhubiri sura ile ya 3, nataka nikuonyeshe majira ya sisi wapendwa tuliokoka ambayo tunayapitia majira mawili. Usisahau tuna majira mawili, ya kulia na ya kucheka. Biblia inasema kitabu cha Mhubiri sura ya 3 na ule mstari wa kwanza hadi wa 4, maandiko yanasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati.
Kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga. Mstari wa 4, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza. Haleluya! Haya ni majira ambayo Mungu ameachilia katikati yetu. Kila aliyeokoka lazima apite kwenye majira haya. Atapita kwenye majira ya kuomboleza, atapita kwenye majira ya kulia. Wakati mwingine hautatamani watu wakufute machozi, namna shida ilivyokukumba, namna tatizo lilivyokuvaa, limekuvaa kisawasawa. Hata kama watu wakaja kuleta faraja, ile faraja haitakuwa na nguvu, kwa sababu tatizo limekuwa ni kubwa, misukosuko ulionayo ni mikubwa, hata faraja haiwezi ikatosha kwenye hilo tatizo. Haya ni majira ambayo sisi waamini tunapitia, lakini Bwana anatuambia leo ya kwamba msisahau wanangu, ya kwamba yako majira ya kucheka, yako majira ya kulia, pia yako majira ya kucheka. Wakati huu tulionao ni wakati wa kulia, ni wakati wa kuumiza kichwa, ni wakati wa hali ngumu, lakini Mungu anasema uko wakati ambao tutacheka na kufurahia. Yako majira ambayo mwanangu utacheka, yako majira ambayo utasahau watu wa maumivu ulionao. Mungu amekusudia mambo makubwa. Bwana amenionyesha kwenye ndoto, na leo nanena kwa ujasiri ya kwamba wanangu mlioko hapa, haijalishi kwa uchache mlionao, haijalishi elimu ulionayo, haijalishi kiwango ulichonacho, Bwana lazima akuchekeshe. Mungu ataenda kubadilisha kilio ambacho kiko ndani yako. Mungu atakigeuza kwa jina la Yesu. Utaanza kucheka, watashangaa watu. Ukitembea unaanza kusmile mwenyewe, wanasema imekuaje leo? Huyu alikuwa anatembea ameinama, mbona leo anatembea ameinuka? Ni kwa sababu Bwana Mungu aliye hai anaenda kugeuza kilio na kuwa kicheko kwa jina la Yesu. Sema tena amen. Mungu akasema, watu wangu waambie wasiogope wala wasiwe na hofu kwenye mazingira walionayo. Bwana asifiwe sana. Wokovu ni wokovu wa kusuguana, ni wokovu wenye changamoto. Wokovu sio mteremko, wokovu ni wa kuumia. Kuna wakati utasema vibaya, kuna wakati utasalitiwa, kuna wakati watakuona wewe ni kinyago, lakini Bwana asema wakati huo unaonekana wewe ni kinyago, mbele yako amekuandalia mazingira ya kukuheshimisha kwa jina la Yesu. Wakati wengine wanakuona huna maana, mbele yako Mungu amekuwekea heshima kwa jina la Yesu. Wakati wengine wanakutenga, Mungu amekuletea watu wa kukukaribia kwa jina la Yesu. Sema tena amina.